Tunazungumzia juu ya dhambi. Dhambi inatuondoa katika nafasi yetu. Dhambi inakuondoa katika nafasi yako. Leo tutasoma Mwanzo 3:9 hadi 10. Mwanzo 3:9 na 10. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Dhambi inakuondoa katika nafasi yako. Dhambi inaniondoa katika nafasi yangu. Wakati ule Adamu na Hawa walipokosa kusikia sauti ya Mungu na maagizo yake, wakatenda dhambi. Neno la Bwana lasema kwamba hiyo dhambi walilolitenda liliwatoa katika nafasi yao, kwa maana Mungu alikuwa anawatembelea, na basi walipofanya dhambi wakaogopa, kwa maana walijipata wakiwa uchi. Hivyo basi dhambi ikawatoa katika nafasi yao. Hata siku ya leo kama ilivyo, watu wa Mungu, ni kwamba dhambi itakufanya utoke katika nafasi yako, itakutoa katika uwepo wa Mungu, itakutoa katika rehema za Mungu. Dhambi itakutoa katika mapenzi ya Mungu. Ni kwa maana dhambi inatutoa katika nafasi yetu mbele za Bwana. Dhambi ndiyo chukizo. Ni kwa maana dhambi kama ilivyo, ni kweli kwamba dhambi inatutoa katika nafasi yetu mbele za Bwana. Bwana Yesu na apewe sifa. Dhambi inatutoa katika nafasi yetu mbele za Bwana. Tusome andiko la Bwana. Soma Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 3:4, waraka wa Yohana wa kwanza 3:4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Bwana Yesu na apewe sifa. Kila atendaye dhambi anatenda uasi, na ni kwa maana Kristo alidhihirishwa kwetu, naye dhambi haikuwa ndani yake. Basi neno la Mungu lasema kwamba nasi tunaoliita jina la Bwana tuondokee dhambi, tuondoke kwa dhambi. Ni kwa maana dhambi halimo katika Kristo. Yeye alikuja kuondoa dhambi, hivyo basi yeye hana dhambi. Ndio maana katika ujumbe huu wa siku ya leo ya kwamba dhambi inatuondoa katika nafasi yetu. Kitaka kurudi katika nafasi yetu, tunawacha mambo na dhambi, kwa maana dhambi ni chukizo. Dhambi inaleta kifo, dhambi inaleta aibu, dhambi ni uasi, na dhambi inaleta chukizo mbele za Bwana. Siku ya leo, mtu wa Mungu, ya kwamba hakuna dhambi ambalo utasema dhambi hili ni ndogo mbele za Bwana. Kwa maana jambo lolote ambalo ni kinyume na andiko la Bwana, hiyo ndiyo tunayosema kwamba ni dhambi. Ni kwa maana dhambi ni tendo au hisia au wazo lolote linalopingana na kiwango cha Mungu. Dhambi ni tendo au hisia ama mawazo na chochote kile ambacho kinachopigana na viwango vya Mungu. Kiwango cha Mungu ama viwango vya Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu. Anasema kwamba nanyi kuweni watakatifu. Hicho ndicho kiwango cha Mungu. Hivyo basi jambo lolote ambalo linalopigana na kiwango cha Mungu, hilo ndilo tunaloliita dhambi. Hata mimi mhubiri nikitenda dhambi ni dhambi, kwa maana hakuna dhambi, kwa maana Mungu ni mtakatifu. Hata mhubiri kama mimi hawezi akayashusha kushusha utukufu wa Mungu, ni kwa maana ni mhubiri.
Dhambi ikitendwa na mhubiri, hiyo ni dhambi. Ni kwa maana kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu. Kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu. Anasema basi nanyi mulio kwangu, mulio ndani yangu, kuweni watakatifu, ni kwa maana mimi ni mtakatifu. Na hivyo basi hakuna dhambi, kwa maana siku hizi za mwisho munatenda ni kwa maana imetendwa, mumetenda ni kwa maana imetendwa na mhubiri. Dhambi ni dhambi, hata ikitendwa na mhubiri kama mimi, hiyo ni dhambi. Ni kwa maana kiwango cha Mungu anasema kuweni watakatifu, ni kwa maana mimi ni mtakatifu. Sema dhambi ni dhambi, hata ikitendwa na mhubiri, hiyo ingali neno la Mungu linalitaja kama ni dhambi. Mhubiri akiongeza mke, hiyo ni dhambi. Ni kwa maana kiwango cha Mungu ni kwamba Yesu alizungumza maneno haya akisema yule aliyewaumba aliwaumba wakiwa wawili. Na hivyo basi siku ya leo ikiwa mhubiri ataongeza mke, hiyo ni dhambi. Hatutasema si dhambi, ni kwa maana imetendwa na mhubiri. Kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa maana Mungu kiwango chake anasema yeye ni Mungu aliye mtakatifu, na hivyo basi nanyi kuweni watakatifu. Katika Yakobo 1 na mstari wa 16, Yakobo 1:14 na 16, neno la Mungu lasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msindanganyike. Nasema kwamba mtu anajaribiwa kwa tamaa zake. Mungu amjaribu mwanadamu, tunajaribiwa kupitia kwa tamaa zetu. Mtu wa Mungu, siku ya leo, dhambi ndiyo itakao kutoa katika kiwango chako. Vile Adamu na Hawa, jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anawatembelea, walipoingia katika dhambi, waliukimbia uwepo wa Bwana, waliona aibu, walimwogopa Mungu, na basi wakajiondoa katika nafasi yao na Mungu. Jinsi ambavyo Mungu alikuwa ni rafiki wao, basi ule urafiki wakaukimbia, wakamwogopa, walipojipata ya kwamba wako uchi. Dhambi siku ya leo, mtu wa Mungu, itakuondoa katika nafasi yako. Hebu niwape mfano ya kwamba siku ya leo ukimchukua chura na mweke katika sufuria ambao yana maji ambao yamechemka, basi yule chura ataruka, ni kwa maana yale maji yana hatari kwake. Na ukimchukua chura mwingine na umweke mahala kuna maji ambao yana joto, ile fungufungu, basi yule chura atakaa katika yale maji, na ule sufuria utakapomweka katika moto, yule chura atazidi kukaa katika yale maji, na maji yazidi kuwa moto, yazidi kuwa moto hadi afikie kiwango cha kuchemka, asipate nafasi ya kujiondoa katika yale maji. Hivyo ndivyo katika dhambi. Neno la Mungu lasema kwamba dhambi katika mstari wa 14, lakini kila mmoja wetu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganya. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu na apewe sifa. Hivyo ndivyo na watu wengi, ndivyo ilivyo na watu wa Kristo wengi, ya kwamba unapozungumzia habari za dhambi, jambo hili haliwatishi. Wanakaa katika dhambi, ile dhambi wanapata kifo wakiwa katika ile dhambi. Na kwa wengine unapozungumzia habari za dhambi, wanaiwacha na wanaondoka na kutembea katika njia za Mungu. Siku ya leo naishi katika maisha ya dhambi. Mungu nena kwamba dhambi inazaa mauti. Nakaa katika usherati, ufe katika usherati. Kaa katika mpango wa kando, ufe katika ule mpango wa kando, jinsi ambavyo nimewapa mfano wa chura ambaye aliwekwa katika maji yaliyokuwa na joto, na basi ile sufuria ikawekwa kwa moto, yale maji yakazidi kuwa moto, yakazidi kuwa moto, na mwishowe yakachemka. Ule chura hakupata nafasi ya kuondoka katika yale maji. Hivyo ndivyo kwa wengi siku ya leo napozungumzia kwamba usherati unaua, unazidi kukaa katika ule usherati. Nazungumzia juu ya dhambi inaua, ulevi unaua, na ungali unatenda hayo ambao ni kinyume na neno la Mungu. Chuki inaua, ibada za sanamu zinaua. Siku ya leo chukua hiyo nafasi, usije ukafa katika mambo hayo. Ni kwa maana dhambi inakuondoa katika nafasi yako. Dhambi imeniondoa katika nafasi yangu kwa Mungu. Na hiyo ndivyo siku ya leo, mtu wa Mungu, ikiwa unataka kutembea na Mungu, ikiwa unataka kumpendeza Mungu, ikiwa unataka Mungu akutembelee, ikiwa unataka Mungu ahusike nawe, siku ya leo uache maisha ya dhambi. Ni kwa maana dhambi itakuondoa katika nafasi yako. Dhambi inatuondoa katika nafasi yetu. Acha dhambi siku ya leo, ni kwa maana dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Bwana Yesu napewe sifa. Na dhambi inatuondoa katika uwepo wa Mungu. Dhambi inatuondoa katika nafasi ya Mungu. Siku ya leo ondoka katika dhambi, ni kwa maana dhambi ni tendo au hisia au wazo lolote linalopingana na kiwango cha Mungu, na kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni Mungu aliye mtakatifu. Bwana Yesu na apewe sifa. Dhambi inaua na dhambi inatutoa katika kiwango cha Mungu. Ni kwa maana kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni baba wetu, na kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu. Basi dhambi inatuondoa katika nafasi yetu. Bwana Yesu na apewe sifa. Katika Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Basi yeye hajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Najua kutenda mema ni kuyazingatia mapenzi ya Mungu. Kutenda mema ni mambo yote yanayoambatana na neno la Mungu na utakatifu wa Mungu. Basi ikiwa utendi hayo, nakwambia kwamba siku ya leo neno la Bwana lasema kwamba hiyo ni dhambi. Hivyo basi tutembee katika njia za Mungu, ni kwa maana jambo hilo linapendeza Mungu. Tulieni kama hujapata nafasi wakati huu kuwa na mume, tulia katika njia za Mungu, ni kwa maana Mungu anajua hayo. Ni kwa maana Baba anatupenda, na nyinyi waume mulio katika ndoa, kaeni katika wake wenu, ni kwa maana hilo ndilo agizo la Bwana. Kutoka katika nje ya ndoa, basi hiyo ni dhambi, na jambo hilo litakutoa katika nafasi ya Mungu, litakutoa katika nafasi yako mbele za Mungu. Tulieni katika njia za Mungu, tulieni katika neno la Mungu, katika agizo la Mungu, ili ya kwamba isije dhambi ikatutoa katika nafasi, katika mahala petu mbele za Bwana. Bwana Yesu na apewe sifa. Ndio nasema ya kwamba kama ilivyo siku hizi za mwisho, ya kwamba unaingia katika mambo ya usherati, kisa na maana ya kwamba wake ni wengi, wanawake ni wengi katika ulimwengu huu. Hiyo Mungu anayajua. Hivyo basi tulia kwa mke mmoja kama ilivyo katika agizo la Bwana.
Wachana na hao wengine, ni kwa maana Mungu anawajua na wote ni mali ya Mungu. Hiyo basi kaa kwa mke mmoja, usiingie katika mapenzi ya nje ati kwa maana wake ni wengi ulimwenguni kuliko waume. Mungu azidi kusema kwamba kiwango cha Mungu cha utakatifu, anasema kwamba yule aliyewaumba aliwaumba mwanamke na mwanaume. Hao wengine Mungu anawajua. Tulia kwa mke, usifanye dhambi, ni kwa maana imefanywa. Ni kwa maana kiwango cha Mungu anasema mimi ni mtakatifu nanyi kuweni watakatifu. Ni kwa maana dhambi ni uasi. Dhambi inaua na dhambi inatutoa katika mahala petu. Mahala petu ni mahala mbele za Bwana, mahala tuna uwepo, mahala tunapo baraka, mahali ambapo Mungu ametujalia. Ni kwa maana neno la Mungu ni wazi ya kwamba dhambi inaleta kifo, dhambi inaleta aibu, dhambi imeleta mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Hivyo tulivyo siku ya leo na tatizo tulilo nao wakati huu na nyakati ngumu tulizo nazo wakati huu zimeletwa ni kwa ajili ya matokeo ya dhambi. Hali ngumu ya maisha sasa, vipindi vigumu tulivyo navyo wakati huu ni matokeo ya dhambi. Ni kwa maana hayo sio mapenzi ya Mungu. Hivyo basi dhambi inakutoondoa katika nafasi yako, dhambi inakutoa katika uwepo wa Mungu, na basi ukisha kutoa katika uwepo wa Mungu, nakwambia hali haitakuwa sawa. Ni kwa maana katika uwepo wa Mungu kuna vyote tunavyovihitaji. Kwa maana tumeacha upendo wa Mungu, tumeondoka katika mahala pa Mungu kwa ajili ya dhambi, basi nakwambia kwamba mambo yatakuwa magumu, mambo yatakuwa rahisi. Ni kwa maana sasa kiwango cha Mungu ni kwamba yeye ni mtakatifu na ni kwamba dhambi inatutoa katika nafasi yetu mbele za Bwana. Tusimpe nafasi Ibilisi kutawala katika mioyo yetu. Tusimkubali atubebeshe dhambi. Ni kwa maana Mungu ni mtakatifu. Ikiwa unalitaja jina la Bwana, kaa katika njia za Bwana, na tutaona mema ya Mungu na tunaona baraka za Mungu. Ni kwa maana anasema kwamba yeye ni mwema siku zote. Tunachokihitaji ni kutembea katika njia za Mungu. Ni kwa maana tutakapoondoka katika njia za Mungu, dhambi itatutoa katika nafasi yetu mbele za Bwana. Na hiyo basi Mungu awabariki sana, na tuyazingatie neno la Mungu pamoja na kutembea katika njia zake. Ni kwa maana